Wivu ni kidonda, ukishiriki utakonda. Huu msemo wa Waswahili waliusema ulikuwa una maana sana, na hii imemtokea au tuseme ni mume mtarajiwa au mtu ambaye yupo naye katika mahusiano, mwigizaji Elizabeth Michael almaarufu kama Lulu. Lulu bwana ameposti picha katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anaonyesha kifua chake kikiwa wazi, yani kidogo kimo, yani kama unavyotazama hiyo picha ni pati ndogo sana ambayo inakuwa imefunikwa, lakini pati kubwa ambayo inakuwa iko wazi. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, baada ya Lulu kuposti picha hiyo, mume wake au boyfriend wake tuseme, au ni mchumba wake ambaye tunaona ashamvisha pete Majizo, ameposti au amecomment kwenye hiyo picha akaandika fundi cherehani, akamtagi huyo fundi cherehani, alafu akaandika wewe ni mtu kiboko sana, lakini imekuwaje umesahau kama Mama G ni mke wa mtu? Akamtagi Elizabeth Michael Official. Elizabeth Michael akacomment naye akaandika, akamtagi Majizo akaandika fundi cherehani, fundi cherehani, akamtagi pale fundi cherehani, anaenda na kasi ya ulimwengu wa fashion. Lakini baadhi ya watu maarufu na wenyewe wakaendelea kucomment katika posti hizo. Katika posti hiyo mmoja wapo alikuwa ni Aunty Ezekiel akaandika kukomoana sasa. Mtu mwingine ambaye aliweza kucomment Muna Love, ambaye inasemekana walikuwaga marafiki hawa, walikuwa wanajitana pacha wenyewe enzi za zamani kabla hajatokea kutokea. Muna akaandika kwani tulikosea wapi? Wewe unafanya Valentine Day ni kila siku, tupe na sikukuu mdogo wangu. Elizabeth yeye akacomment pale akamtagi Official Muna, afu akaweka kiemoji cha kucheka tu. Mtu mwingine ambaye aliweza kucomment ni Martin Kadinda. Martin Kadinda yeye akaandika ka utukufu wa upanizi. Elizabeth akamjibu pacha, niko Lagos, niache kidogo. Kwa wewe ambaye unaitazama hiyo picha, hebu niambie, kwa mchumba wa mtu au mke wa mtu mtarajiwa, je, ni sahihi kuacha kifua wazi hivyo? Basi komenti hapo na uendelee kusubscribe channel yetu ya Swahili TZ na ubonyeze alama ya kengele. Naitwa Msukuma Mjini, mpaka wakati mwingine.